Tunaendelea kupokea maoni mbalimbali ya viongozi kutoka kambi ya upinzani. Tunataka kujua mmefika hapa na mmefanikiwa kwanza kuandamana, hilo unaliongeleaje?
Ya, sidhani kama ni kufanikiwa kuandamana. Tumeandamana kwa sababu kama ni kufanikiwa maanake ni jambo ambalo lilikuwa sio sahihi au lilikuwa na vikwazo. Taarifa ilitolewa ya siku 7, polisi wametimiza wajibu wao wa kutoa ulinzi. Wote mmeona toka kituo cha kwanza mpaka hapa, hatujamwibia mtu, hatujapambana na mtu, tumeeleza hisia zetu. Ni njia sahihi ya kuonyesha wenzetu kwamba mnatukanyaga, kwa sababu unaweza ukawa na ruksa ya kutukanyaga, lakini namna ya kulia na kupaza sauti inaweza ikatofautiana kwa kadiri ya uzito wa mguu uliokukanyaga na kidole ulichokanyaga.
Si kawaida kwa upinzani kuruhusiwa kuandamana. Hebu tupe tafsiri yake kisheria na mambo mengine ambayo unaweza kuyaongelea kama mtu wa masuala ya sheria.
Ndio maana siku moja nilisema kwamba katiba yetu ina mapungufu mengi, lakini bado ina vitu ambavyo tukivitumia kwa akili timamu tunaweza tukalitoa taifa letu hapa lilipo. Unajua, kuwa chama tawala au kuwa upinzani haikuondolei uzalendo wako kwa taifa. Taifa hili ni letu sote. Tunataka tuweke misingi ya kisheria na kikatiba ambayo yoyote anayeingia tunamwajibisha, asiwepo mtu wa kuruhusiwa kupata mwanya wa kufanya ukora kwenye maslahi mapana ya taifa letu. Ndio maana nzima na mantiki nzima ya haya maandamano. Kwa hiyo kuniambia amefanikiwa au hajafanikiwa, ndio tunaanza sasa. Mafanikio yake tutayaona kama wenzetu watasikia sauti yetu na kutafakari kwamba hapana, mbona wenzetu wanalalamika? Hii meli ni yetu wote, tukae chini tutafute suluhisho kwa maslahi mapana ya taifa yetu.
Mmeleta kilio chenu hapa Umoja wa Mataifa, lakini bado inasemekana. Sasa utanitafsiria au utatuelezea ili Watanzania pia waweze kujua kwamba njia mnayotumia kuwasilisha malalamiko au kuwasilisha vipengele ambavyo mnavipinga katika muswada inayojadiliwa si sawa kikatiba na kisheria. Je, kuna ukweli wowote kuhusu hilo?
Sawa, kwa sababu mtoto wa mzai mzazi. Ili uwe na sheria nzuri lazima uanze na katiba, kwa sababu katiba ndio inaotoa roadmap, ndio inaotoa maadili ya kitaifa, ndio inaotoa miiko ya kitaifa ambayo sheria, kanuni na sera lazima ziende kule. Ndio maana tulikuwa tukiwaomba wenzetu waanze na vifungu vya katiba kwanza, ili tunapotunga hizi sheria ndogo zisiwe zinakinzana na matakwa ya katiba, lakini wenzetu wakawa wasikii. Ndio maana tumekuja UN. Na watu wanauliza tumekuja UN, hawaelewi mbona hata baba wa taifa alienda UN kabla ya kupata uhuru. Alipeleka pepa la Watanganyika UN, akasoma na akaprevail kwamba saizi Watanzania kweli wanahitaji kupata uhuru wao.
Hebu tukumbushe ilikuwaje kipindi baba wa taifa anaenda UN kuwasilisha muswada au masuala ambayo yalitusaidia kupata uhuru. Hebu wakumbushe Watanzania.
Waingereza walikuwa wakileta makeke, walikuwa wakisponsor. Kama umeona baadhi ya watu wanasema sisi vyama 13 tunapinga. Haijaanza leo. Kuna watu walisafiri toka hapa mpaka UN kwenda kusema labda tunataka uhuru wa sehemu fulani tu ya Tanganyika. Lakini Baba Nyerere alipofika akasema hapana, sisi ni Tanganyika yote. Huyu mtu yuko ndani ya Tanganyika. Tunachosema tunahitaji katiba na sheria zitakazolinda maslahi mapana ya taifa letu.
Ni matokeo gani sasa mnayategemea baada ya nyinyi kufikisha ujumbe wenu kwa Umoja wa Mataifa?
Serikali kureconsider position yake na kuhuisha sheria ya mabadiliko ya katiba. Wasiseme eti tunasubiri miaka 3. Hii katiba hata miezi 2 ukiwapa watu timamu mezani wanamaliza hiyo kazi, tunaenda kwenye referendum. Hatuhitaji miezi 3, siku 60 zinatosha kabisa.
Wakumbushe tena Watanzania ni nini hasa kimewapelekea Chadema kufika hapa leo?
Wametoa ajenda kadhaa. Uhuru wa tume ya uchaguzi, kutokuzingatiwa kwa maoni ya wananchi kwa namna ilivyokuwa ikichukuliwa, uhitaji wa katiba mpya, lakini hata tukianza na minimum amendment. Jambo lingine ni kuhusu wagombea huru. Mahakama zimeshaamua, wenzetu hawalioni hili, na swala la wenzetu wakurugenzi kusimamia, kwa sababu saa hizi utaratibu wa zamani wakurugenzi walikuwa wanachukuliwa watumishi wa umma. Saa hizi wakurugenzi ni makada wa chama, kwa hiyo hawawezi kuwa returning officer kwa haki. A monkey cannot judge an affair of the forest.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Asante.
Viongozi mbalimbali wa chama cha upinzani wakiongelea hasa hapa ambapo tumeshafika katika geti la Umoja wa Mataifa ambapo wamewasilisha mapendekezo ya vitu wanavyovihitaji, na tunaendelea na mahojiano ya mmoja mmoja kujua hasa kwanza wana mtazamo gani katika siku ya leo na nini maoni yao, kwa sababu ni mara ya kwanza kwa chama cha upinzani kuruhusiwa kuandamana bila kuwa na bugdhi yoyote.